Kwanza kabisa, yani mimi imenipa matumaini. CV ya kocha kwanza tu hiyo nchi aliyotoka ni Argentina. Kule ndo kwenye mpira ulikozaliwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo ile CV yake imeendelea kutupa matumaini ya kuchukua ubingwa mara dufu zaidi. Kwa hiyo mimi sina shaka na kocha. Na kwa ufupi imenipa furaha kubwa. Yaani mimi daima huwa nakuwa na furaha. Nilikuwa na furaha vipindi hivyo viwili na nina imani tutaendelea vipindi 7 vijavyo.
Mwenyezi Mungu kila tunakwenda anapanga jambo lake. Kapanga jambo lake, watu maneno mengi sana yalikuwa yanasemeka mtaani. Nabi kaondoka, Yanga hawana hela, sijui nini na nini. Kwanza nashukuru sana rais wangu Engineer Hersi Said kwa kutuletea kocha na uongozi wa viongozi waliobakia pale wametuletea kocha mzuri, mambo mengine yanaenda. Nasema hivi kitu kimoja tu, tuamini viongozi, tufanye jambo, tuchukue msimu mwingine.
Kwanza tunampongeza sana mbunifu wetu wa jezi. Hatujawahi kufeli kwenye hilo. Hatujawahi kufeli kwenye hilo.
Kufeli. Anamimina.
Bwana Sheria Ngowi, nampa 5.
Sawa sawa. Kocha mpya tayari mmemuona pale. Mnatamani kuona kitu gani kuelekea Yanga katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023 kwenda 24?
Kwa mimi niwaambie tu wapinzani wajipange. Moto ni ule ule. Yaani tena safari hii wataumia zaidi. Kama hali yao ya mwaka jana na msimu huu ilikuwa ndo kama hii, kila saa machozi. Safari wenda wakahama mchi.
Manake tunaenda tena kuwa na nguvu za kuunda timu mpya. Surprise ambazo tunatamani kuziona ni kwamba kuna wachezaji wameondoka, tunatamani kuona maboresho ya wachezaji wengine wakiingia. Kuna wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa, si hatutaki kudhibitisha, lakini angalau leo tulitakiwa tusikie hata kidogo, lakini leo wameiweka kama siri ili angalau kwenye siku ya mwananchi waje kuiweka kwetu kama surprise. Kwa kweli sisi tunasema tunaamini tumepata kocha, maboresho yakifanyika tutarudi kama vile vile tulivyomaliza na ni zaidi, kwa sababu tunataka ubingwa wa Afrika za hii msimu ujao.